Swala la uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna uchaguzi hapo baadaye Oktoba. Tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kabisa kwenye uchaguzi huo. Wale wenye nia ya kugombea lakini wenye sifa wanaendelea kuhimizwa kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Lakini pia wakati ukifika wa kampeni tujitokeze kwenda kuwasikiliza, tusikie sera zao na mipango yao. Lakini pia kipindi chote cha uchaguzi tusishiriki katika vitendo vya rushwa ili tupate viongozi ambao wanatokana na sifa na uwezo wao. Lakini pia tuendelee kutunza amani na utulivu katika maeneo yetu kipindi chote cha maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Na siku ya kupiga kura tuende kwa wingi kupiga kura ili tuweze kuchagua viongozi wale ambao wana sifa za kupiga kura. Lakini baada ya hapo viongozi watakaopatikana tuendelee kuwapa ushirikiano ili tuweze kuwa na maendeleo katika maeneo yetu. Ni uchaguzi muhimu kwa sababu unakwenda kutupatia wenyeviti wa serikali za mitaa, hususan katika maeneo haya ya manispaa ni wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa kamati za mitaa. Kwa hiyo tushiriki kikamilifu na halmashauri kwa maana ya serikali. Kila mnapoendelea kupokea miongozo kutoka serikalini, tuendelee kuwajulisha wadau wote wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na wananchi. Lakini pia utunzaji wa mazingira, tuendelee kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa salama. Tuendelee na programu za upandaji wa miti, tusitupe taka ovyo, na taka zile zinazozalishwa basi zihifadhiwe katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi wa taka kama madampo, ambapo zitahifadhiwa vizuri na baadaye kuchakatwa. Lakini pia tunapoendelea na shughuli zetu za viwanda na shughuli nyingine zote, tuzingatie uendelevu na uhifadhi mzuri wa mazingira ili mazingira yetu haya yaendelee kuwa salama kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Sambamba na mambo hayo, pia tuendelee mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini pia mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Lakini pia lishe si kujaza tumbo, tuzingatie tunachokula ili kuhakikisha kwamba afya zetu zinaendelea kuwa imara. Lakini pia tuongeze nguvu katika mapambano dhidi ya adui rushwa, kwa sababu jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mapambano dhidi ya dawa za kulevya, epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Tukiyafanya haya kikamilifu, tutahakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa salama na tunaendelea na shughuli zetu tukiwa katika hali bora zaidi ya ile ambayo tuko nayo. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi huu.
Hali ya utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, shule ya sekondari London kupitia mpango wa bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2023/2024 imepokea kiasi cha shilingi milioni 259,500,000 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anayejulikana kwa jina la Dunia Holding Limited, ambapo mkataba wake wa awali ulianza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. Ulitarajia kukamilika tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2024. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali, mkandarasi aliomba na kuongezewa muda wa kukamilisha mradi huu hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 6 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, hadi kufikia hatua hii ya utekelezaji, jumla ya Tanzania shilingi milioni 149,584,647 na senti 50 zimelipwa kwa mkandarasi na kubakiwa na bakaa ya shilingi milioni 109,915,352 na senti 50. Baada ya maelezo hayo, kwa heshima na taadhima, tunaomba uweke jiwe la msingi la ujenzi wa vyumba vya madarasa ya 10 pamoja na matundu 10 ya vyoo.